Mheshimiwa Bonna Ladislaus Kamoli, mbunge wa Segerea, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bonna Ladislaus Kamoli, mbunge wa Segerea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua changamoto ya mahitaji ya nyumba za walimu nchini. Mheshimiwa Spika, ili kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, serikali itaendelea kupeleka fedha kwa ajili ya kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji, ikiwemo ujenzi wa nyumba za walimu kulingana na upatikanaji wa fedha kupitia vyanzo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2022/23 serikali imetenga shilingi bilioni 37.85 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu katika shule za sekondari na shilingi bilioni 43.63 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu katika shule za msingi. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutoa fedha kwa ajili ya nyumba za walimu katika maeneo ambayo kuna uhitaji mkubwa likiwemo jimbo la Segerea kwa kadri fedha zitakavyopatikana.
Mheshimiwa Bonna Ladislaus Kamoli, swali la nyongeza.
Asante. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini nilikuwa nataka naibu waziri, nilikuwa nataka commitment ya serikali ni lini? Na swali la pili nilikuwa nauliza kwa kuwa sasa hivi mfumo ndio unaochagua wapi nyumba ziende, kwa nini hizi nyumba zisipelekwe? Kwa nini huu mfumo, kwa nini sasa wizara isipeleke hizi nyumba kwa majimbo badala ya mfumo?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Bonna Ladislaus Kamoli, mbunge wa jimbo la Segerea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza serikali imeshaweka commitment kwa kutenga fedha katika bajeti yake, na ndio maana katika mwaka huu wa fedha ambao tumepitisha bajeti ya TAMISEMI tumetenga jumla ya bilioni 81.48 ambazo zitakwenda kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu katika shule za misingi na sekondari. Kwa hiyo hiyo ni commitment kubwa ya serikali. Kwa hiyo nimhakikishie tu kwamba tutafanya hivyo katika maeneo yote nchini. Kwa hiyo la pili ni kwamba amekuja tu na mfumo kwamba tupeleke katika majimbo. Niseme tu kwamba tutaendelea kuzingatia maeneo yote yenye uhitaji mkubwa ikiwemo katika jimbo lake kama ambavyo ameainisha, kwa sababu lengo la serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba tunamaliza hii kero kwa kadri ambavyo fedha itakavyokuwa inapatikana. Asante sana Mheshimiwa Spika.